Ya haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Leo nimekuja tena niongee kwa habari ya maumivu na mateso ambayo kwa namna moja au nyingine watu walio karibu nami na waona wanapitia. Niongee kwamba ikiwa yeyote kati ya mlio na mamlaka za kuweza kupita mlango wa nyuma na kuangalia mashtaka wanayokabiliwa nayo au mashtaka anayokabiliwa nayo Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, busara iwaongoze kupita na kuangalia huyu mtu ana haki kiwango gani. Najua walioshtakiwa ni wengi, na we kwanza huyo ndo mtu pekee aliyeshtakiwa, lakini nafikiri pia na yeye ni miongoni mwa binadamu, ni miongoni mwa Watanzania, ni miongoni mwa mtu ambaye ana haki zote za kuonekana na kujaliwa kama binadamu. Naongea haya kwa sababu ninaamini huenda wote au wengi wa mnaonisikia, hata kama huenda sauti yangu inaweza isiwafikie kirahisi, lakini kama kuna mtu unaweza kwa namna yoyote ukawafikishia watu wenye mamlaka hizo sauti hii, na shauri sana, ni vema ungewafikishia. Ni tunaumia, tunalia, lakini kilio tunacholia ni kama mwimbaji mmoja alivyowahi kuimba kwamba ni kilio cha samaki. Hakuna mtu anayeona machozi yenu, na hata akitokea mtu akaona ni kama vile anapuuza tu juu kwa juu. Hakuna anayeyaconsider, anayeangalia kana kwamba ni mateso kweli, na nyie ni watu mnaumia. Lakini naongea, sijajua mamlaka husika sana. Kuna siku nilikuwa nasoma kazi za DPP kwamba yeye anaweza akapeleleza kesi na akaifuta kesi ya jinai, sijajua. Ila kwanza katika kesi ambayo Mbarikiwa anashtakiwa nayo, ni lazima tukubali kwamba tunaziita taarifa za uongo, lakini mtoto Mbarikiwa ameuawa au amefariki, hayuko duniani. Kilichomuua ni nini? Ni madaktari wale wa pale Rufando wanajua, na madaktari wengine pia ambao huenda walipelekwa kabla hali yake haijawa severe sana. Wao ndo wanajua, kwa sababu pale mpaka mara ya mwisho alikuwa anaongea, amekula chakula, ni kama mtu anakuwa na ahueni. Lakini baada ya hapo ikawa damu, wakadai damu imeisha. Alikuwa yuko mwezini, damu inatoka ya hedhi, lakini wakadai damu imeisha, ikabidi wamuongezee damu. Yeye anamuongezea damu, mtoto akaanza kulalamika kwamba naona nasikia ganzi inatoka miguuni inapanda, na ndio ikawa ni ganzi ambayo imepanda hadi kichwani, mtu anakata dunia huku anaongea Yesu nisaidie. Sasa okay, kuliko kuna nini kwenye hiyo damu hatujui. Kwa nini tunaweza kuwa tunatengeneza mashaka kwenye baadhi ya maeneo? Kwa sababu mtu anapokuwa labda anaumwa, yuko kwenye hali fulani ngumu na nini, baadaye anakuwa anaanza kuongea, anakula, tunakuwa tunajua huyu mtu anaelekea kupona, lakini unapokuta ni kama vile hali yake imebadilika tena, kinakuwa ni kitu ambacho kinaleta utata kwa sehemu. Sasa sijaongea kwamba kuliko kuna jambo lote baya, ila anasema kinaleta utata. Kwa utata mimi nitaongea tu kama utata. Utata siwezi nikaongea bwana pale hapakuwa na utata wote. Lakini tukubaliane kwamba mtoto Mbarikiwa amefariki, na kufariki kwake kuna maeneo yenye utata. Najua iwe ni kwa babangu Mbarikiwa au mamangu, hawawezi kueleza maelezo haya kwa sababu Wataeleza kwa maumivu makali, wataeleza kwa machozi, na hata mimi anayoelezea si vyepesi wao kuyasikiliza kwa kuwa yanawakumbusha machungu fulani. Lakini kwa nini naelezea? Naelezea kwa sababu nyie mlio kwenye mamlaka mbalimbali muwe mnajua kwamba huyu mtu analalamikia kitu cha aina gani, analalamikia kitu ambacho kilikuwa kiko kwenye mazingira gani, kina aidha namna gani zenye utata utata unaoonyesha ni kama hivyo vitu vilitengenezwa fulani hivi. Sasa niongee jambo kwamba tukubaliane, anaitwa amesambaza taarifa za uongo, lakini kwanza tukubaliane, mtoto wa mchungaji Mbarikiwa amefariki, hatuko naye duniani. Jambo la pili, tukubaliane kwamba mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alikiri kwa kinywa chake siku ya tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023 kwamba yeye alihusika na asingefanya hivyo asingetosha kwenye ile nafasi. Kama hiyo sentesi ni ya uongo, mamlaka huwa zinatoa print out ya mazungumzo yale wanayoongea watu, au mamlaka huwa zinarekodi simu. Tufanye hivi, simu za mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa huwa zirekodiwi. Vipi simu ya yule mjumbe aliyeagizwa kwenda kwa Mbarikiwa, ambaye jina lake liko kwenye mafaili ya polisi Mbeya, kwenye mafaili ya upelelezi wa hiyo kesi jina lake limo, simu yake haikurekodiwa? Sasa kama hiyo simu haikurekodiwa, taarifa hizi zinaitwaje za uongo? Ndio maana nasema kama ni DPP, kama ni Mheshimiwa Rais, kama ni yeyote anayeweza kaingiwa na utu na kuangalia hivi vitu, ni vema angalie, kwa sababu mimi nahisi pamoja na kuongea yote, ila nahisi, nimesema nahisi, tuelewane vizuri, nahisi mahakama imeshindwa au hakimu anayesimamia kesi ameshindwa kuita print out ya yale mazungumzo kama moja kati ya ushahidi wa kwanza, ushahidi namba 1 wa kwamba yule mtu aliongea, ameshindwa au mahakama imeshindwa. Kwa tafsiri hiyo naweza nikasema kwamba mahakama imekuwa ni toothless. The toothless court ni mahakama isiyo na meno, mahakama kibogoyo kwenye baadhi ya kesi zinaowahusu watu fulani fulani. Kwa hiyo kwa sababu tumekuwa tuna toothless court, kwa nini asiweko mtu ambaye anaweza akaona busara na uwezekano wa kutumia sasa kwamba okay, imeonekana ni kama kwani situmike sa busara kwamba okay, tuangalie huyu mtu, tukumbuke ameshaumizwa, mtoto wake hayupo duniani, na kuna viashiria vingi vya kuonyesha kweli alipotezwa. Sasa mtu amemuumiza, lakini mwisho wa siku nataka tena kumfunga au kumlipisha faili. Kweli mimi naamini tu kwamba kwa vyovyote vile machozi, maumivu ya Mbarikiwa, machozi, maumivu ya mke wake, machozi, maumivu ya wote tunaolia pamoja naye, si tu kwa sababu sisi tutakuwa tumemaanisha sana kwa Mungu. Hapana. Nikwambie, Mungu hata anavyosema mpende Bwana Mungu wako kama nafsi, mpende Bwana Mungu wako. Amri ya pili inakuwa mpende jirani yako kama nafsi yako. Lengo la Mungu kuweka utaratibu wote wa Biblia ulikuwa wanadamu waishi bila kuparuana, wanadamu waishi bila kuumizana, wanadamu waishi bila kukwaruzana kwaruzana. Lakini haya mengine ambayo sasa tunaweza ndo tunaishi kiolela kwa namna moja au nyingine, ambayo mbunge mmoja alikuwa anasema kwamba mtu mtoto wake anakufa, watu wanaenda kujadili mada nyingine, they don't care of that blood, hawajali, yani ni kama vile hajafa mtu, tuende mbele. Si ubinadamu. Na naamini wote ninyi mna watoto. Sisi hatutaweza kulipa, kuua, Taweza kulipa kisasi, lakini Mungu hatumwombi moja kwa moja ainue watu, ila atainua kwa sababu ndo kawaida ya Mungu, ili akufundishe kwamba huwa panaumaje. Anaweza kainua namna yote, inaweza ikaleta madhara kwenu, na kwa sababu yale madhara atakayoletwa kwenu, basi na nyinyi wenyewe mtakuwa mmejua ni kwa kiwango gani huwa tunaumia. Mimi nirudie tena kuongea nawe yeyote unayehusika au hata unaweza kumfikishia ujumbe husika. Mimi najua tukizungumza kama Mheshimiwa DPP, yeye ni Mheshimiwa Rais, ni nani, ana watu wengi na cabinet kubwa. Ana watu wengi na cabinet kubwa ambayo inamzunguka. Sasa imagine katika mazingira ambayo huyu mtu ameumia, tufanye aliyoongea alikuwa ya uongo kweli? Kama alikuwa ya uongo, kwa nini mahakama imeshindwa kuita hiyo print out ya mazungumzo? Si ni ya uongo? Tufanye ya uongo. Kwa nini imeshindwa kuita hiyo print out ya mazungumzo? Haya, ila ninachosema ni kwamba kuishi tutaishi, lakini pia wote tutakufa. Kwa hiyo tusijisahau sana kuishi duniani kana kwamba hatutakufa. Tukijisahau kupita kiasi inaleta madhara. Sauti ya mtoto wa mtu aliaye toka gerezani, kiwa katika hatari ya kurudi tena gerezani, labda mpaka watakapotokea watu wenye busara kuona hapana, huyu mtu hana sababu ya kurudi gerezani. Niseme kwamba ninaamini watu hao wapo au mpo, na nyie sio wanyama, ni binadamu. Mungu awape kuingiwa na utu ambao utapelekea muamue kwa namna yenye busara.